Mtazamaji, nyama ya punda sio ya kawaida kuandaliwa mezani humu nchini. Lakini je, wajua kuwa huenda umekula nyama hiyo bila kufahamu? Kwa miezi kadhaa runinga ya Citizen imekuwa ikichunguza biashara siri ya nyama ya punda. Upekuzi wetu ulitupeleka maeneo ambako punda hukusanywa na kuuzwa vichinjioni. Nyama hiyo huuzwa kama nyama ya ng'ombe na kuuzwa jijini Nairobi na viunga vyake. Mwanahabari wetu Evans Asiba anamulika sakata hiyo kwenye makala ya Punda Ng'ombe.
Jana punda 300 alichinjwa,
Ilikuwa kuchinja punda natoa tu steak nawacha mafupa.
Hii biashara iko na faida sana.
Kwa miaka mingi kaunti za Narok, Kajiado na Bomet zimekuwa na mazingira bora ya ufugaji wa punda. Wanyama hawa wamedhaminiwa sana na jamii kwa kazi wanazofanya. Lakini sasa punda wamekuwa hatarini, haswa kwa wafanyabiashara wanaouza ngozi yao na nyama yao. Katika siku ya soko huko Suswa na Kajiado, wafanyabiashara hawa hujiweka pamoja na wafugaji wa kawaida wa mifugo, ila wako hapa kwa kununua na kuuza punda. Ni biashara ambayo bado ni haramu na inafanywa kwa siri kubwa, kiasi cha kwamba wanahabari wetu walilazimika kutumia simu kunasa picha hizi za punda wakiwa sokoni kabla ya kuelekea vichinjioni.
Yeah.
Baadhi ya wale wanaoendesha biashara hii haramu walizungumza nasi, ila tu hawakutaka kutambuliwa. Huyu tunampa jina Solomon Ole Sakud.
Kuanzia 2013 nilikuwa naendea mapunda Narok, Mulot na Magadi na huku Mosiro. Nilikuwa naendea hapo na anakuja kuchinja hapa Uasin Kajiado Kidong. Na ule gari nakujia, anakuja usiku saa 1 na anachinja kwa msituni na anapeleka nyama kwa Bomas. Ilikuwa kuchinja punda natoa tu steak nawacha mafupa
Huwa tunachukuanga punda from Bisil, tunachukua 46, tunachukua Shombole, tunachukua pande za Torosei, wale naitwa zinatoka pande za Tised hapo hivyo, zinakuja soko ya Bisil na ikuje 40, tunachukua zinapita zaidi za Tinga. Mostly tunapeleka hadi pale Ewaso.
Biashara ya punda ilipigwa marufuku nchini Kenya, na hivi majuzi Muungano wa Afrika pia wakatangaza marufuku hiyo. Ila hii haijawazuia wafanyabiashara kuendelea kutafuta punda ndani ya nchi na hata kuvuka mpaka. Punda wanatoka Tanzania kupitia mpaka wa Namanga na maeneo ya Magadi, na Uganda kupitia Lokiriama, Loum, Loantos na Loya katika kaunti ya Turkana.
na hii punda inatoka Eldoret, inatoka mpaka Kisii, inaletwa na maroli. Na so sisi tunaona tu punda ikiteremka na maroli, na sasa kuuliza hakuna haizi sema mahali inatoa, lakini tunajua tu hakuna saa hii hivi imemalizwa hata mafunda yetu hapa karibu, kwa sababu wale wenye anachukua funda anachinja mpaka yako ambaye uko naye kwa bama anaiba.
Ni biashara yenye faida kubwa. Wafanyabiashara hununua punda kati ya shilingi 7,000 hadi 8,000 na kuuza kwa faida kubwa kutokana na ngozi yake. Nyama pia huuzwa mikahawani na katika maeneo yaliyo na vichinjio.
Hii biashara iko na faida sana sana sana, kwa sababu ukiona mtu akiamka ama aache usingizi yake kuifanya kazi, hiyo kazi si kazi ya hasara.
Baada ya kununua punda, wafanyabiashara wamebuni njia za kusafirisha wanyama hao kutoka sokoni hadi vichinjio vya muda katika kaunti za Kajiado na Kiambu, kaunti ndogo ya Ndea. Punda hao husafirishwa kwenye makundi au kwenye malori kupitia vichaka vya Waso na misitu ya Ndea.
Kitoa pale hivi kwa masoko, tunagawagawa iende kumi kumi ama mbao mbao, kwa sababu watu huwa siku hizi wakiona large crowd of donkeys wanaanza kupiga masimu kuuliza punda gani hiyo imepelekwa, ni kama imeibwa ama pia zinazuiliwa.
nakuja kuchinja hapo kwetu, na hapo Uasin tu ndio ako na hiyo shida. Sasa kuingia kwa soko kama pande hii ya Suswa ama pande hii ya Uasin, nasenya tu mapunda hapo wanaenda kuchinja juu imeisha huko kwetu.
Na chinja mahali naitwa Najoli, ingine nachinjwa mahali naitwa Najile, ingine naitwa Engusorogeri na pande hii ya Kiambu hapo Silota iko.
Katika kichinjio cha muda cha Ewaso Kedong, taswira halisi ya biashara hii inadhihirika. Eneo hili limejaa mizoga ya punda waliochinjwa hapa. Tunaarifiwa kuwa punda walichinjwa mahali hapa siku 3 kabla ya sisi kuwasili.
Tuseme jana punda 300 alichinjwa, na anachinjwa tu hapo hasarani, punda 300. Sasa hivi kuna punda 200 ambaye iko kwa bama kwa sasa hivi anachinjwa leo usiku hii. Kwa hivyo hiyo biashara ilikuwa inachinjwa kila mahali hapa, mpaka wazee wa kijiji alikataa kuchinjwa kwa haribu mabama, kwa sababu anaharibu kwa mashamba kwa sababu ya fisi kukua mingi kwa mabama.
Kutoka Ewaso Kedong tunaelekea katika misitu ya Ndea inayopatikana katika kaunti ya Kiambu. Ni usiku wa manane. Huu ndio wakati mwafaka wa kuchinja punda. Wafanyabiashara wa punda wameleta vijana wenye silaha kuhakikishia usalama.
Wala chini.
Ila wanakabiliwa na maafisa wa usalama tulioandamana nao kutoka Nakuru.
Lori iko wapi? Lori iko wapi?
Duru zilituarifu kwamba wafanyabiashara hawa wa punda na polisi wa kutoka eneo hili wanashirikiana katika biashara hii. Maji yanapozidi unga, vijana hao wanatueleza shughuli zinazofanyika katika msitu huu baada ya giza kuingia.
Lori iko wapi? Lori iko wapi?
Wanakuja wanachukua punda huko, wanagonga huko, wanachinja, wanaenda na. Unajua punda inagongwa, alafu inachinjwa tu, inatolewa matumbo hizo vitu zingine, alafu inapasuliwa tu, anaenda nayo.
Mifupa pia wanaenda
Mifupa inaenda nayo.
na ngozi.
Ngozi wanaanika ngozi, unaona ngozi ndio hii. Wanaanika ngozi namna hii, ikikauka vizuri ndio wanakuja wanaweka lori tena wanaenda nayo.
Mizoga ya wanyama hao pia imetapakaa kote katika eneo hili.
Askari wanaitwa na huyu tajiri wakati tu kitu yoyote ikipatikana, yani ikifanyika hapa. Na wanakuja wanazunguka hivi kidogo wanaenda. Sasa ni kama wanapea kitu kidogo hawa. Ndio
Mkisumbuliwa na nani?
tuseme sasa hata kama kuna maaskari wamekuja wa pande ingine.
Hapa unapoona ni kwamba ni punda tu baadhi ya wale ambao huchinjwa na kusafirishwa katika maeneo tofauti tofauti ya taifa hili. Hii leo tumeweza kusafiri na kuhakikisha kwamba tumefika katika kaunti ya Kiambu kuona ni mambo yepi haswa yanayoendelea. Wanaoendesha biashara hii haramu hufanya kila juhudi kuficha shughuli zao. Mifupa iliyokauka hunyunyizwa petroli na kuchomwa, huku mengine ikitupwa kwenye mabonde. Kutoka Ndea, uchunguzi wetu unatupeleka katika kaunti ya Machakos, mojawapo ya kaunti zilizokuwa zimeidhinishwa kuendesha kichinjio cha punda. Kutoka nje hakuna dalili ya shughuli zote za siri zinazoendelea hapa. Tulifika katika eneo hilo na maafisa wa polisi wa utawala kutoka makao makuu ya Machakos, kwani tulikuwa tumepokea taarifa kuwa polisi wa eneo hilo la Kithioko huenda wanashiriki katika biashara hii haramu. Kuwasili kwetu kunasababisha taharuki miongoni mwa wamiliki wa biashara hiyo. Meneja wa hapa anayelazimika kupiga simu kwa OCS wa Kithioko ili kubaini iwapo alikuwa na habari kuhusu ujio wetu. Dakika 5 baadaye, OCS akiwa ameandamana na afisa wa cheo cha inspekta wanawasili. Maswali mengi yanaibuku kuhusu uwepo wetu hapo.
This business is under our jurisdiction and we know about it.
Then,
Unaona? We know about it.
you know about it.
Before hii kitu hata ianze, we were involved. Eh?
There was public participation here.
There was public participation.
Yes, then you should not be worried.
And they have even shown us all those hizo nini.
Then they should not be worried. Then why can't you just at the end of business atoka simama hapa aseme this are licensed business, I'm doing ABCD and I've been doing this for this time. That's all.
Do this, eh? Mimi kwanza umenikasirisha. Being the head of this area, nimekuambia vizuri. As a human being, not anybody. Don't do that. Na ukaendelea na ukaniambia hutanifunza kazi.
Utanifunza kwa.
Yes, na nitarudia same tafadhali.
Sasa were we part of ile wakati tumefika, mbona huku shoot hao wengine, you are just
I have a right. I have a
Nimeshoot wote.
shooting us?
right. I have a right.
Hao officers wote wako kwa kamera.
I have a right. Wacha nikwambie, hata kama nikuwe sacked, I don't mind.
Hakuna mwenye anasema hiyo.
But it is wrong. I have a right as a human being to say don't.
Unajua wewe ni media personnel, eh?
I have. And I'm not a coward. I'm not a coward.
Unaona? Usikuje kututisha.
Siwezi kutisha afande.
Unaona? Unaona?
Iko shida.
Na sio shida kubwa. I've just been called to this place and this is a place I man. Kwanza sina raha kwa sababu huyu officer mwenye amenipea hii simu from entrance ameanza kunimulika na mimi namwambia don't shoot me na hiyo video. Sasa hiyo ni kitu moja imenikasirisha.
Na pengine kama ishara kwamba uchunguzi wetu umetonesha kidonda na kwamba kuwasili kwa OCS hakutaokoa hali, mwanamke anayedaiwa kumiliki biashara hiyo anatuita kando na kutaka kutushawishi tupuuze tuliyaona.
Huyu ashakuwa rafiki yangu, siwezi mfanyia kitu.
Eh? Yeah.
Sasa wacha nikupee jamaa mwingine mwenye mtaongea na yeye mwenye anasema ati nitafute wewe.
Ah, sawa. Ametakaje?
Unajua ni watu wamefanya hii kazi mingi kwa same, si biashara moja wameifanya, ni mabiashara mingi mingi, so wanaelewa kuna watu kama nyinyi, wanaelewa kuna askari, tunaelewa Kenya yetu kila kitu. So akaniambia
Sasa mbona OCS analeta shida sana? Amekula yake ya kutosha hadi anataka kutuchapa.
hapana, hajakula oye.
Ila bado tulikuwa na maswali kuhusu ngozi ya punda iliyokuwa imeloa damu.
Hizi mbona zinanuka hadi ziko very fresh? Does it mean like zilichinjwa kitambo, lakini hadi hata
Ni vile haikuwa imefanyiwa
pale nyuma nimepata kuna wale yenye damu bado iko. Damu iko, meaning kuwa hiyo damu ni ya punda ya jana.
hizo zinakuwa zimewekwa kwa chumvi. Unaona zikiwekwa kwa chumvi zinakuwaga zinabaki fresh. Unaona zinakuwa zinabaki fresh.
So tukiweka moja ngozi moja ile yenye imekauka chumvi itatoa damu.
Chumvi hakuna siku itakauka.
But ndo nasema ya pale bado inatoa damu. Does it mean tukichukua hapa yenye imezeeka moja pale nyuma kuna zenye nimepata zenye zinatoa damu.
Zenye ziko wapi?
Tukiweka chumvi itatoa damu.
Hebu niende nione hii unasema inatoa damu.
Alipogundua kwamba mambo yanaharibika zaidi, mama huyu anaanza kutoa maelezo kuhusu biashara yake.
Zilikuwa ziende kitambo. But sasa vile barua zilikataa, hakuna barua sahii inafanya export. Hakuna. Hata wewe ukienda kuuliza hakuna. Bado pia nao wanakimbiza barua wakitafuta barua ya kuexport juu walinyimwa.
Barua ya kuexport.
Evans Asiba, runinga ya Citizen.